Hii ni riwaya ya Kaburini au Gerezani iliyoandikwa na mtaalam Bahati Mwamba, anayepatikana kwa mawasiliano ya simu ya namba 0658 56 43 41 au 0758 57 36 60. Imesimuliwa naye msimuliaji wako anayepatikana kwa namba za simu 0627 58 56 38 au 0752 35 30 39. Imeletwa kwenu na Simulizi Club wanaopatikana kwa mawasiliano ya simu kwa namba zifuatazo: 0753 21 75 23. Pia wanapatikana Facebook, Instagram na unaweza kuwafuata kwa chaneli yao ya YouTube inayojulikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Katika sehemu ya 9 tunaona Gunga na wenzake wakigawana fedha ambazo wamemwibia Mzungu Davis. Na katika sehemu hiyo hiyo mpango wa pili wa kuiba benki nao unafanikiwa kuweka mezani. Je, watafanikiwa kuiba safari hii au bati haitakuwa ya kwao? Ungana nami msimulizi wako hapa hapa Simulizi Club. Tuendelee katika nafasi ya 10. Nisijidanganye, nampenda Skadi kuliko nilivyodhani. Nimejitahidi kutomsogelea ili kushindana na hisia zangu, lakini nimegundua ni kama kushindana na kiu katikati ya jangwa, aliwaza Domi huku akiweka pembeni simu yake. Dominika hakuwa amemfuatilia Gunga tangu alipoonana mara ya mwisho kwenye bwawa la kuogelea. Alifanya vile kwa sababu kuu mbili. Hakutaka kuwa karibu na Gunga ili kukabiliana na hisia za upendo zilizoanza kuota mizizi moyoni mwake. Hakutaka kitu hicho kitokee kwa sababu yule alikuwa ni mume wa mtu, tena mtu ambaye ni mkubwa wake kikazi. Jambo lingine ni kwamba alianza kupuuza ile kazi kwa sababu aliona ni kuidhalilisha taaluma yake kwa kuacha kufuatilia wahalifu, badala yake akaanza kufuatilia mtu ambaye anahisiwa kuchepuka. Mbona yeye anachepuka na kulewa kila mara? Au nyani alioni kundule? Alijiuliza kwa kitabasamu. Akaichukua simu yake na kuzitafuta namba za Gunga. Akafikiria kidogo, kisha akapiga. Halo, Gunga alisema punde baada ya kupokea simu yake. Domi alitulia kimya akitetemeka. Alishindwa kujua ni kitu gani angelisema kwa Gunga. Huongei ndugu, nani mwenzangu? Gunga aliuliza. Dominika hapa, alijitambulisha kwa kimaliza kwa kukwangua koo lake ili kujiweka sawa kukabiliana na presha iliyokuwa ikimchachafya. Nilikuwa nasikia njaa ila nimeshiba baada ya kuisikia sauti yako. Hakika leo ni siku ya pumbazo. Gunga alitokwa na maneno mfululizo. Upo wapi? Domi aliuliza kwa kitabasamu. Nipo kibaruani mama, alijibiwa. Naweza kuonana na wewe leo? Domi alioji. Unahitaji kuonana na mimi muda gani kipepeo wangu? Gunga aliuliza. Hata sasa hivi kama unayo nafasi naomba uje nyumbani kwangu basi. Dominika alimaliza kumwelekeza mahali anapoishi. Nipe saa moja, uso wangu utauona hapo nyumbani kwako. Sijali hata kama utakuja kunigeuza shamba boy wako, Gunga alisema na kumwacha Dominika akiangua kicheko cha haja. Kweli saa moja baadaye Gunga alikuwa ndani ya nyumba ya Dominika. Alikimiliwa kila kitu na mwishoni akaishia kula tunda ambalo limetunzwa vema zaidi ya miaka miwili bila kuguswa. Naam, ukawa mwanzo wa mapenzi shatashata baina ya Domi na mume wa bosi wake. Licha ya kuwa mapenzini na mtu huyo, lakini kila mmoja aliendelea kuwa imara na kazi aliyokuwa mbele yake. Kitu pekee kilichobadili ni Dominika kuacha kumfuatilia Gunga. Alipokea malipo lakini hakumaliza kazi. Naomi naye hakukata tamaa ya kuendelea kufuatilia kimya kimya na kwa utaratibu ili kujua ni nani hasa anayesababisha akaachwa. Ajabu.
Hakuwaza kabisa kuhusu kuchepuka kwake na kufumaniwa mara kadhaa. Akili zake haikuwaza hayo yote zaidi ya kuwaza kusalitiwa na mume wake. Kuchepuka aliona ni sahihi kwake, lakini kwa mume wake aliona anaonewa na akaanza kulia wivu. Wakati yeye anaona wivu, wenzake walikuwa wanazidi kupalilia penzi lao, huku siku za kazi maalum nazo zikizidi kukaribia. Sasa tuingie kwenye siku ya utekelezaji wa mpango nambari 2. Gunga alikuwa ni mtu wa mipango isiyoshindwa. Mpango uliokuwa mbele yake hakutarajia kuona ukishindwa kutekelezeka na aliupangilia vema kabisa. Kabla ya siku husika kufika, aliamua kufanya kitu cha ajabu ambacho kama ungeliambiwa kipo kwenye mikakati ya kufanikisha mpango wake, hakika ungelikataa kata kata na pengine ungemwona punguani kwa kufanya alichokifanya. Ilikuwa hivi. Siku tatu kabla ya tarehe 4, alikutana na mwanamke mmoja ambaye alimpa kazi ya kutengeneza mavazi yaliyofanana na mavazi yanayovaliwa na walinzi wa kampuni fulani ya ulinzi. Mavazi yale yalitengenezwa kwa siri sana na mtengenezaji alikuwa ni maarufu sana kutengeneza mavazi ya kugushi. Wahalifu wengi walishonewa sare za jeshi la polisi, jeshi la wananchi, jeshi la magereza na wakati mwingine jeshi la uhamiaji. Alilipwa pesa nzuri kwa kazi yake hiyo na alitunza siri zake. Baada ya kukutana na Gunga kwenye kigiza mahali fulani na kukabidhi mzigo kwa mtu ambaye hakuwa amemwona vema uso wake, mwanamke yule alipokea kazi nyingine rahisi na akapokea malipo ya papo kwa hapo. Akaenda mikono mitupu, akarejea na 200,000 za vocha. Naomba utumie ujanja wako na usitambulike hata kama polisi watafuatilia simu yako asiipate. Fungua kurasa kwenye mtandao wa Jamii Forums na uweke tangazo la kuitahadharisha serikali kuhusu wizi wa fedha ndani ya benki moja hapa jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo usijibu chochote na uachane na ukurasa huo, na ikibidi uitume simu hiyo utakayotumia kuweka tangazo hilo. Nitakupa na simu mpya ukihitaji. Alipewa maelekezo na ofa ya simu, ila kwa kuwa naye alikuwa mtu wa mambo mengi ya siri, akapanga kutumia moja ya simu zake ambayo hakuwa akiitumia na haikuwa na thamani kubwa. Akaondoka na kwenda kuifanya kazi hiyo rahisi ambayo ilimuongezea kiasi cha shilingi 200,000. Kweli bwana. Muda mfupi baadaye taarifa zikaanza kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu lile tangazo la tahadhari kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Taarifa hizo zikafika sehemu husika na kama ilivyo kawaida, jeshi la polisi likajitokeza na kusema halifanyii kazi taarifa za mitandaoni, lakini likasema halipuuzii taarifa hizo. Kauli ya polisi huwa ni mtego kwa wahalifu, lakini wakati huu mhalifu alikuwa na akili zaidi yao na aliwatega wao. Kwa nini? Kwa sababu taarifa zilivujishwa makusudi na polisi walibaini hilo, na hilo likawa kosa lao la kwanza. Wakajikuta wakiingia mtegoni, wakategeka. Mhalifu alijua ni rahisi polisi kujua taarifa ile ni ya makusudi, lakini hawataifanyia kazi ipasavyo kwa sababu watahisi mtoa taarifa anataka kuwachanganya kwa mambo mawili. Pengine mhalifu yupo na afikiri kuiba benki, badala yake anataka wapoteze muda kuweka ulinzi maeneo ya benki ili yeye afanye tukio lingine na mahali pengine kwa urahisi. Au pengine ni kweli mhalifu anataka kuiba benki, lakini anataka kuwachanganya zaidi. Sababu ya pili ilikuwa ni sahihi, lakini hawakuipa uzito kwa kuwa waliona hakuna mhalifu wa namna hiyo ambaye atauza usalama wake kirahisi. Wao wakaamua kuifanyia kazi sababu ya kwanza ambayo halisi itakuwa sahihi kwa mawazo yao, huku sababu ya pili wakiipa uzito mdogo na jukumu kubwa wakiliacha kwa benki zenyewe zijipe usalama wa pesa zao. Mbali na kuwachanganya polisi kwa taarifa hiyo, huku akijua fika akili za polisi wetu kuwaza kinyume na uhalisia, lakini pia alitaka kubadilisha ratiba za ufanyaji kazi ndani na nje na mfumo wa benki. Alijua mara nyingi watu wa benki huwa wako makini sana na kila taarifa inayohusu usalama wa pesa zao. Hakika alichokiwaza ndicho kilichokuwa. Benki zote zikabadili utaratibu na zingine zikabadili hadi nywila za kasiki za dhahabu na pesa. Nje wakapunguza kiasi cha kusafirisha pesa kutoka tawi moja kwenda jingine. Kiasi kikubwa alichosafirisha hakikuzidi milioni 150. Ulinzi nao ukaongezekwa kwenye misafara ya kusafirisha pesa. Huwezi amini, kwa tangazo lile hadi rais akaongezewa ulinzi kwa kuwa wapelelezi wa idara nyingi waliwaza mengi kinyume na uhalisia wa tangazo, huku uhalisia wenyewe ukiwekewa lepe la mazingatio. Naam, hawapasi kulaumiwa kwa sababu akili ya mwanadamu haikubaliani na ukweli siku zote, na wakati mwingine ukweli hupuuzwa. Ndivyo ilivyo kwa mwanadamu yoyote yule. Tizama wakati Osama anapanga kushambulia Marekani kwa shambulio la Septemba 11. Taarifa za kabla ya shambulio zilitolewa na Osama mwenyewe, na siku zilivyokaribia, karibia kila chombo cha ulinzi na usalama kilikuwa kinajua nini kitatokea, ikiwemo rais mwenyewe, kiasi hadi akasafirishwa kwa dharura kwenda kutembelea kituo cha watoto.
Kosa kubwa ni pale Wamarekani walipohisi Osama anataka ikulu ya Marekani. Nguvu zikawekwa hapo kwa kuwa mshambuliaji aliwatisha kuacha kilio kwa nchi yao. Wao wakawaza kilio kwa kila Marekani ni kuigusa ikulu yao. Wakasahau hata raia wakiguswa ni kilio, biashara zikiguswa ni kilio. Wakawaza kuilinda ikulu na watu wake, wakapuuza kuwalinda Marekani wote. Naam, hivyo ndivyo ilivyo akili ya binadamu, kuwaza kinyume na ukweli halisi. Asubuhi yake kila kitu kilikuwa tayari na wao wakachagua kwenda kupumzika ndani, huku wakijua siku iliyofuata ingekuwa siku kubwa kwao. Wakati wao wanalala asubuhi hiyo, tayari watu watatu ambao walikuwa mtaani na wao walikuwa wanapokea taarifa za majukumu yao, huku mtu wa nne ambaye alikuwa ni Tina akingoja maelekezo yake jioni ya siku hiyo kama alivyokubaliana na Gunga, na walikubaliana kulala sehemu moja ili kurahisisha kazi yao. Saa 7 mchana Gunga aliamka na kuacha wenzake wakiwa bado wanaukata usingizi. Akaingia bafuni kuoga, kisha akaelekea kazini kwake. Siku hiyo alipanga kufanya tukio lingine ambalo aliamini litampa urahisi wa kutekeleza kile alichokipanga kwa siku inayofuata. Alipofika kazini, alipokea kijiti kutoka kwa mzee kijana ambaye alikuwa anawahi mahali fulani kubanjuka na mtoto wa mtu. Ilipofika jioni, Gunga alichukua simu yake na kuzitafuta namba za Domi, akawasiliana naye na kumwalika pale kazini kwake usiku wa siku hiyo. Lakini mimi silewi pombe, Domi alitoa tahadhari. Hata mimi silewi, nataka unipitie hapa kazini. Leo nimemisi kumgusa bibi, Gunga alisema kwa sauti ya kuchombeza. Hadi umenisisimua. Saa ngapi nikupitie? Domi aliuliza. Nipitie saa 6 au 7 hivi usiku, Gunga alijibu. Sawa, Domi alijibu na kukata simu. Baada ya kuachana na simu ya Domi, alizitafuta namba za Naomi na alipozipata aliandika ujumbe mfupi na kuutuma. Akazima simu na kuendelea na kazi zake. Saa 6:30 Domi ndiye alianza kuingia pale. Akapokelewa na kuoneshwa mahali pa kupumzika wakati Gunga akimalizia kukabidhi ofisi kwa mzee kijana. Baada ya kumaliza kukabidhi, alimfuata Domi na kumshika mkono. Akamuinua kwenye kiti na kumpiga busu, kisha akaanza kumkokota na kuelekea naye nje. Naam, alichokitaka Gunga kikafanikiwa kirahisi sana, na akawa amepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kivipi? Wakati anaanza kukokotana na Domi, Naomi naye alikuwa anaingia na macho yake aliwaona wapenzi wawili walioshibana sana wakipiga hatua kumwelekea. Wivu ukaanza kuendesha akili ya Naomi kwa kasi ajabu, na kitu cha kwanza alichokifanya ni kupiga hatua ndefu na kuwafikia wapenzi wale. Pasipo na kuuliza, akawahi kumdaka Domi, kisha akafyatuka naye kuelekea chini na wakajibwaga kwa kishindo, huku akitoa miguno ya maumivu. Kivumbi kikatimka, wanawake wakazichapa kavu kavu, huku wakiwa hawaulizani lolote, ijapokuwa walijua nini wanapigania. Hii ni sehemu ya 10. Je, watafanikiwa kuchomoka? Huyo Gunga huyu atafanikiwa kwenda kuiba hiyo benki? Basi tukutane katika nafasi nyingine, nafasi ya 11 ambayo ndiyo itakuwa ya mwisho hapa pa Simulizi Club.